Sikia,
Thabit ameshika simu bwana.
Ameshika?
Thabit Zakaria Zaka za kazi.
Ala.
Wenyewe wanamuita babu lakini mimi siwezi kumuita babu.
sinaita tu.
Kashashika simu.
Thabiti.
Sasa hapo ndo umejaa.
Thabiti, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari asubuhi.
Salama, umeamka salama?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Poleni kwanza na mechi ya jana, hongereni kwa alama moja na imewapeleka kileleni mwa msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania.
Asante sana.
Ni shwari kabisa Chamazi.
Chamazi alhamdulillah, salama kabisa. Chamazi huo mara zote ni kwema.
Mara zote ni kwema.
Ya, mara zote Chamazi ni kwema.
Okay. Thabit, naona stori za Dube zimeendelea kujiri kama kawaida asubuhi hii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Dube amewashukuru nyie na ikionekana kabisa ni kama vile mmeshamalizana naye.
Sasa nadhani hilo swali ningemuuliza yeye kwa sababu yeye ndo kaandika. Sasa swali la yeye unauliza sisi.
Lakini nyinyi kama uongozi vipi? Kuna makubaliano yoyote ambayo
Sisi kama uongozi tutatoa taarifa yetu. Kwa hiyo kama muona ya kwake muulizeni yeye. Sisi bado tuko kimya, maana yake hakuna kitu chochote cha nyongeza baada ya taarifa tuliyoitoa. Hamna taarifa nyingine yoyote mpya. Ikiwepo taarifa mpya tutatoa. Kwa hiyo kama muona taarifa yake yeye, hiyo sasa ni upande wake yeye, muulizeni yeye na kambi yake. Nini kinaendelea kwake. Lakini kwetu sisi hakuna taarifa yoyote mpya na tuko mute, tuko calm, tuna concentrate na ligi, tunashangilia mabao ya Feisal Salum Feitoto anafunga for fun na tunafurahi sana.
Aha, kwa hiyo tusubiri taarifa rasmi kama kutakuwa kuna lolote baina yenu na Azam na Dube.
Kimsingi kwamba sisi na yeye tumeshamalizana, yani hakuna kipya kinachoendelea, kwa sababu haya mambo mengine ya malipo na nini, hayo ni mambo yetu sisi, yani ambayo hayahusu watu wengine wote. Watu wengine wote kinachowahusu ni taarifa kuhusiana na mahusiano yaliyopo, kwamba sisi na yeye mahusiano yameshakwisha. Kwa hivyo vitu vingine tutalipana vipi? Kwa sababu hata tulipomsaini tulitangaza tu tumemsaini, hatukusema tumemlipa kiasi gani, yeye hata hakusema amemlipa kiasi gani, alikuwaje.
Ndio.
Kwa masuala ya malipo ni yetu binafsi.
Okay. Sisi tumekutafuta.
Cha msingi ni mahusiano kati ya klabu na taasisi imekwisha. Hiyo ndio
Yes. Sports Arena imelazimika kukutafuta wewe hasa kutokana na andiko lake ambalo tunajua kwamba lazima hapa pande mbili zote ziwe zimekubaliana kwa kile pengine ametimiza lile ambalo lilikuwa linahitajika, ndio maana tukasema ngoja tukutafute. Lakini kama unatuambia bado hakuna habari mpya zaidi ya mwisho yenyewe kuitoa, basi tuendelee kusubiri.
Kwa kifupi ni hivi, wala hakuna cha kusubiri. Kwa kifupi ni kwamba alileta barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ikamjibu. Pale ndio imeshamaliza, imeshaisha pale. Hakuna taarifa nyingine yoyote zaidi ya hapo. Hakutokuwa na taarifa nyingine yoyote zaidi ya hapo, kwa sababu tayari barua yake imeshapokelewa na maana yake mkataba umeshavunjika. Mkataba ukivunjika, mahusiano yamekwisha. Maana yake tena hakuna kitu kingine kipya huko mbele, hakuna chochote.
Lakini Thabit, sidhani kama itakuwa ni sawa kusema kwamba hapo mmeshamaliza. Demand yenu kama Azam inaeleweka ni nini? Kwa hiyo kama nisikilize nimalize basi.
Hiyo ni sisi, yani hiyo demand, hiyo ni kule, utamaliza hautomaliza. Demand ni sisi na yeye, yani haya ni ya kwetu, sio ya public. Kwa hiyo hakuna tena kitu kipya huko mbele. Demand ni sisi na yeye. Kama demand itakuwa na shida, hiyo ni story nyingine. Hiyo demand ikiwa na shida ni story nyingine, maana hapo inaanza kitu kingine kipya. Lakini kwa sasa kama ni yeye na sisi, mkataba umeshavunjika, imeshakwisha. Haya masuala ya kusema analipa hiki, atakia alipe hiki, hayo sio mambo yetu ya ndani. Yeye anajua, yeye mkataba alikuwa nao siku zote, anajua anatakiwa alipe nini, alipe nini. Si wala hatuna shida na sio tu Prince, hatuna shida na wachezaji wetu wowote wale. Mchezaji akicheza Azam FC hachezi kama mtumwa, anacheza kama mtu ambaye yuko huru. Akiamua kuondoka anaondoka tu, yani hana shida yoyote, wala klabu haitomuuliza kwa nini unaondoka, unaenda wapi, kakushawishi nani, wala sisi tunasema tusoma mkataba wako, fanya kama mkataba unavyotaka, basi tuachane, imeisha.
Kwa hiyo Zaka unathibitisha kuwa mkataba umevunjika.
Ngoja nikufundishe kitu sasa ambacho uelewe zaidi,
Leta elimu.
na wachambuzi wengine muelewe zaidi. Kwenye sheria za usajili wanasema hadhi na uhamisho wa wachezaji ya FIFA, Kipengele cha hiyo ni ya ibara ya kifungu namba 17 ibara ya kwanza kinasema mchezaji akisema tu hata kwa maneno kwamba hataki kuichezea klabu hii, hapo mkataba tayari umeshaisha. Kwa sababu halazimishi kucheza klabu yoyote, mchezaji halazimishi. Akisema tu hataki, basi mkataba umevunjika. So kinachofuata ni process ya kuhitimisha hilo swala kwamba sasa mkataba unavunjikaje, kihalali au sio halali? Kihalali inafanyika nini, isipokuwa kihalali inafanyikaje? Lakini halazimishi kurudi hiyo klabu, halazimishi nini. Kinachofuatia ni taratibu tu kwamba mkataba wake unasemaje, ikitokea hali kama hii, kama hataki anafanyaje, anatakiwa afanye hivi, basi kwisha.
Tuweke nukta hapo Zaka. Shukran sana kwa muda wako.
Weka nukta hapo, weka nukta hapo.
Kwa sababu tunachokisubiri sasa hivi ni kutoka kwa upande wa pili. Sisi sasa tupangie tusubiri nini? Sisi tunasubiri.
Wala hakuna cha kusubiri. Mimi sisi naendelea na, yani inasubiri mechi ijayo tunacheza na Yanga tarehe 17, ndio kitu cha kusubiri, wala hakuna cha kusubiri kingine.
Wewe ushasema. Sasa Zaka wewe unatupangia sisi cha kutusubiri. Sisi tunasubiri hicho kutoka kwako. Tumeshaona upande mmoja, tunasubiri na upande wenu ili jambo lile limethibitika.
Okay, kumbe kuna kitu mnakisubiri bila pia usubiri kile kinachotoka kwenye klabu.
Kwa sababu
Kama mnasubiri cha kwenu sawa.
mchezaji amekwisha toka hadharani, ili sio jambo la kuficha tena.
Sisi ndio tulianza kutoka, yani sisi tulishaanza kutoka. Tulitoka na kusema kwamba tumepokea barua anataka kuondoka na tumeshamjibu aondoke.
Kwa sababu mlikuwa mna matakwa yenu baada ya kupokea barua yake, si ndio?
Kwa yeye anakuja matakwa yapo kwenye, alikuwa anayajua wakati anaandika barua, yani matakwa ilikuwa sio taarifa mtu kumpa. Yeye alikuwa anajua kama matakwa ya mkataba huu yako hivi, lakini mimi mkataba nauvunja. Kwa hiyo ilikuwa taarifa. Lakini taarifa kwa umma tulitoa kwamba tumepokea barua na tumemwambia afuate masharti ya mkataba, na kwa faida tu ya umma kwamba mkataba ulikuwa unataka hiki, basi tukamaliza. Hapo imekwisha.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunasubiri uthibitisho halali kutoka kwenu na tunasubiri pia mechi ya Azam FC na Young Africa. Sisi tunasubiri vitu viwili.
Asante sana. Asante.
Haya, shukrani. Haya bwana.
Sports Arena.